Urusi imeona ongezeko lenye kutisha katika uhalifu unaohusishwa na ugaidi na itikadi kali katika nusu ya kwanza ya mwaka huu 2024. Ripoti hii ni kulingana na data iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo ya Urusi. Kabla ya undani wa ripoti, pia nakukumbusha ujiunge na familia hii ya JMTV kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante na pia karibu sana katika ripoti ya muda huu. Urusi imeona ongezeko lenye kutisha katika uhalifu unaohusishwa na ugaidi na itikadi kali katika nusu ya kwanza ya mwaka huu 2024. Ripoti hii imetolewa na data ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi ya Urusi, ambapo kwa mujibu wa waraka uliowekwa kwenye tovuti rasmi ya wizara hiyo mapema wiki hii, imesema ya kwamba uhalifu takriban 1651 ulioainishwa kama ugaidi ulirekodiwa nchini mnamo Januari hadi Juni ya mwaka 2024, ambapo karibu ongezeko la asilimia 40 kwa kipindi kama hicho mnamo ya mwaka 2023, ambapo wizara hiyo ilisema ya kwamba kwa kipindi hicho hicho kuanzia mwaka 2006 hadi ya mwaka 2023 idadi hiyo haikufikia wastani wa 1400, ambapo rekodi ya awali ya juu ilisajiliwa katika nusu ya kwanza ya mwaka 2022 na ilikuwa wakati wa uhalifu wa takribani 1332 unaohusiana na ugaidi uliorekodiwa. Uhalifu unaohusishwa na shughuli za itikadi kali pia umefikia rekodi ya juu kuanzia Januari hadi Juni, huku pia 819 ni uhalifu kama huo ulisajiliwa, ikiwa ni karibu asilimia 12 ya ongezeko la mwaka kwa mwaka, ambapo pia idadi hiyo haikuwa imepita 800 tangu mwaka 2018. Uhalifu ulioteuliwa kama ugaidi nchini Urusi ni pamoja na kufanya maandalizi ya kutekeleza shambulio la kigaidi, wito wa umma wa ugaidi na haki ya ugaidi, pamoja na kuchukua mateka. Uhalifu wenye itikadi kali ni pamoja na ule uliotendwa kwa misingi ya chuki za kisiasa, kiitikadi, rangi, kitaifa au kidini, au uadui dhidi ya kundi lolote la kijamii. Idara ya usalama wa serikali ya Urusi maarufu kama FSB mara kwa mara hutoa habari za umma juu ya njama za ugaidi zilizochafuliwa, ambapo pia mara nyingi imekuwa ikieleza juu ya watuhumiwa kuwa watu wanaohusishwa na vikundi vya kigaidi vya Kiislamu au wazalendo wa Ukrainia au washirika wao. Mnamo mwezi wa sita, mkurugenzi wa FSB wa kuitwa Alexandri Bortnikov alibainisha kwamba shirika hilo lilizuia jumla ya vitendo 134 vya ugaidi na hujuma katika Urusi ya kati pekee tangu kuzuka kwa mzozo baina mwa Moscow na Kiev mnamo Februari ya mwaka 2022, ambapo mashirika ya usalama ya nchi hiyo pia yamevunja chembe 32 za kimataifa za kigaidi nchini humo katika kipindi hicho. Urusi pia iliona mojawapo ya mashambulizi hatari zaidi katika historia yake ya mwezi uliopita wa Machi, wakati washambuliaji wanne wa bunduki waliingia kwenye ukumbi wa tamasha la Crocus City katika jiji la Moscow huko nchini Urusi, ambapo washambuliaji hao walifyatua risasi karibia kila kona ya mtu, ambapo pia tukio hilo lilipelekea msiba wa watu takribani 145 na zaidi ya 500 kubaki wakiwa majeruhi, ambapo pia shirika la kigaidi lifahamikalo kama Islamic State Khorasani, yani ISIS-K, yani ISIS-K ilidai kuhusika na shambulio hilo, lakini FSB ilidai ya kwamba Kiev ilikuwa nyuma ya shambulio hilo na ikidai labda pengine kwa kutumia makundi hayo ya Islamic kama Islamic Khorasani kama wakilishi wa shambulio hilo, ambapo pia FSB ilidai ya kwamba Ukraine ilikuwa nyuma ya shambulio hilo ambalo lilifanyika mwanzoni kabisa mwa miezi ya mwaka 2024. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi. Cha msingi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati. Asante sana kwa muda wako.